Hizi ni habari za Ban TV ukiletewa nami Benson Ngaruiya Kungu. Hujambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, kituo ambacho hukuletea matukio ibuka kwenye masuala ya kisiasa, kisanii, mitindo mbalimbali, malimwengu, kati ya masuala mengine. Nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu. Siku kadhaa zilizopita, Rais Kenyatta alifanya mabadiliko katika bunge la Seneti ambapo aliyekuwa kiongozi wa wengi Kipchumba Murkomen pamoja na aliyekuwa kiranja wa walio wengi Susan Kihika walitimuliwa kutoka viti vyao na vikachukuliwa na seneta wa kaunti ya West Pokot Samuel Poghisio pamoja na seneta wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata mtawalia. Jambo hili lilionekana kama njia mojawapo ya kuyumbisha mizizi ya naibu wa rais William Ruto ambaye hawajakuwa wakifanya kazi kwa pamoja na Rais Kenyatta kwa miezi kadhaa iliyopita. Jambo hili liliwaudhi viongozi wa mrengo wa Tangatanga kwa kiasi kikubwa, maanake walidai rais hakufuata sheria wakati alipotekeleza mabadiliko hayo. Na hapo leo tarehe 15 Mei, mbunge wa Kapseret Oscar Sudi wakiwa pamoja na mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri walizungumza wakiwa mji wa Eldoret na wakakashifu mabadiliko yaliyofanyika katika chama cha Jubilee. Wawili hawa walidai kuwa wana ufahamu wa kutosha ya kwamba mabadiliko mengine yamelenga bunge la kitaifa na hili halitawatisha kamwe. Kwa upande wake, Ngunjiri alidai maisha yake yamo hatarini, lakini jambo hili halimbabaishi kamwe, sehemu ambazo ziliungwa mkono na Oscar Sudi. Naye mbunge Oscar Sudi alidai ako tayari kuwatangaza hadharani waliohusika na kifo cha Chris Musando aliyekuwa msimamizi wa masuala ya kiteknolojia katika IEBC na hatatishwa na mtu yeyote. Semi hizi zimeibua mjadala kali kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakidai kuwa semi hizi hazifai kamwe, ikikumbukwa kuwa Msando alikuwa na familia yake. Wakenya wamedai kuwa suala la kifo chake halifai kamwe kuingizwa siasa na wakaiomba idara ya upelelezi kumkamata mbunge huyo ili awe kielelezo kwa viongozi wengine walio na tabia kama hizo. Hizi hapa baadhi ya jumbe toka kwa Wakenya. Ni mwisho na mpenzi msikilizaji wa Ban TV, tunakuuliza maoni yako ni yepi? Comment hapo chini na usikose kusubscribe na hutalipishwa chochote na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu.